Tazama ziwa letu, Ziwa Victoria, kwa muda mrefu sana sisi kama manahodha tumekuwa tukisumbuka sana majini. Tunakutana na takataka hizi za plastiki ambazo zinaingia katika ziwa Victoria. Hizi takataka kwa sisi tuna kwanza inakuwa ni athari ya viumbe hai vinavyoishi ndani ya ziwa. Na pamoja na hayo yote, sisi tunapopita vyombo vyetu hivi cooling yake system huwa inachukua kutoka kwenye ziwa. Sasa utakuta kwamba ule uchafu unapoingia katika mashine zetu zinaathirika kwa muda, inakuwa ni hali ni ngumu sana katika hili. Ningeomba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itunge sheria ambayo itakayoweza kuwabana hawa watu ambao wanachafua mazingira, kwa hasa hasa hususan hizi taka plastiki zinazoingia katika ziwa letu, Ziwa Victoria. Zinaathiri sana.
Mabaharia katika mkoa huu wa Mwanza tumekusanyika kwa pamoja katika shughuli hii za jamii, lakini katika kufanya usafi katika mto Milongo. Maji ya mto Milongo yanakwenda moja kwa moja katika ziwa Victoria. Ikumbuke katika ziwa Victoria ndipo kuna meli zetu ambazo zinazunguka huko na mabaharia wanafanya shughuli zetu huko mbalimbali. Kwa hiyo katika utunzaji wa mazingira tumeamua kwanza kuja kufanya usafi katika mto huu Milongo ili kuzuia uchafu wa aina wowote usiende moja kwa moja katika kule ziwani ambapo kuna shughuli nyingi sana za usafirishaji, lakini vile vile za uvuvi ambazo pia zinaingizia kipato wananchi katika jiji hili la Mwanza. Taka zingine zina sumu. Kwa maana hiyo zinapokwenda moja kwa moja kule zinaharibu mazalia ya viumbe vilivyopo kule, mfano samaki na vitu vingine. Uchafuzi unapokuwa wa mazingira, shughuli zingine za uzalishaji mali zinashindwa kufanyika sawa sawa kutokana na mazingira yanakuwa sio rafiki. Mfano swala zima la utalii, huwezi kwenda kufanya utalii katika sehemu ambayo mazingira yake si safi wala si salama.
Kwanza uchafu unapoingia ziwani, ziwa linakuwa chafu. Na mabaharia siku zote ni wasafi. Kuanzia melini, mavazi yao na mpaka bahari yenyewe. Kwa hiyo ile pale inakuwa ni uchafuzi wa mazingira katika ziwa. Na athari yake sasa, wakati mwingine uchafu ukijikusanya kwa wakati mmoja, meli inakuwa na ile propela ile. Kwa hiyo ikipita pale, inawezekana propela ikajizonga katika uchafu. Ushauri wa Mwanza na washauri ni wasitupe taka. Watafute kampuni ya kuzoa taka kama kule kwetu Zanzibar kule. Kuna kampuni unakuwa unalipa kila mwisho wa mwezi, kwa hiyo zile taka unazikusanya, wao wanapita wanabeba. Lakini ukitupa kama hivi, kwanza ni athari, afu na vile vile inaweza ikaambukiza maradhi ya kipindupindu.
Asante. Rudia maji.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.